Mbunge wa jimbo la Nanyamba mkoani Mtwara, Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, leo Januari 4, 2024 ametembelea kwenye kijiji na kata ya Namtumbuka, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara na kuzungumza na wananchi katika hafla fupi ya kuwakabidhi mifuko 250 ya saruji kwa ajili ya kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kwenye kata hiyo. Mbunge huyo aliyojipambanua kwa siasa za vitendo amewataka viongozi wa kata hiyo kusimamia vyema saruji hiyo ili kila kijiji kipate mgao wake. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Shughuli ya leo ni fupi, ni kuja kukabidhi saruji ambayo tuliahidi wakati wa kampeni, na niwapongeze Wanamtumbuka kwa kazi nzuri ambayo mliifanya, mjipongeze sana. Lakini niwapongeze kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Nakumbuka Namtumbuka ya mwaka 2020 sio Namtumbuka ya leo. Wakati tunaomba kura Namtumbuka yote ilikuwa giza, si ndio? Mama Samia oye! Leo tunaongea hapa, hakuna kijiji ambacho mheshimiwa diwani anaendai kwamba kina giza, si ndio? Vijiji vyote tumeshawasha umeme na tumewasha umeme awamu ya kwanza, na watarudi tena kuongeza nguzo 40, na watarudi tena. Tumeanza programu nyingine ya awamu ya tatu ya kusambaza kwenye vitongoji ambavyo vimekosekana umeme. Tumeanza na vitongoji 47, mkandarasi yuko site tena mwingine, sio huyu ambaye tunafanya naye kazi, na baadaye watakuja katika maeneo yetu. Kwa leo tutatoa mifuko 200, ahadi yetu ni 250, na hiyo 50 iliyobaki itakuja hivi karibuni. Na mgao tumeshasema kwamba kwa miradi yote inayotekelezwa kwenye kata ya Namtumbuka. Mimi naombe Mheshimiwa diwani, viongozi wa kata msimamie vizuri mgao huu ili kila kijiji cha kata hii kinufaike na hii saruji. Hatarajii siku nyingine tupate malalamiko kwamba saruji hii iliishia Namtumbuka fulani na kijiji fulani hawakupata. Kila watu walitoa kura na kila kijiji kipate huu mgao. Mheshimiwa diwani, nakuomba sana, mtendaji wa kata si yupo? Kwa sababu ile 200 inaenda serikalini. Kwa hiyo mtendaji wa kata ulisimamie hilo. Hatutarajii, na nimesema mheshimiwa diwani, hatutarajii siku nyingine tupate manunguniko ya aina yoyote yale. Kwa naombeni tumuunge mkono Mama Samia wakati yupo Nanyamba. Waziri wa Ofisi Rais TAMISEMI alitamka wazi kwamba anaenda kutafuta fedha kwa ajili ya kituo cha afya kata ya Namtumbuka. Si mlimsikia? Si mlimsikia? Au hamkuja Nanyamba? Kwa hiyo tukae mkao wa kula, tufanye maandalizi. Ni matarajio yangu kwamba tuliotoa ushirikiano kwenye ujenzi wa sekondari na hata mradi huo mtautekeleza kwa ukamilifu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mtwara Vijijini, Comrade Nashir Pontia akasema.
Ndugu zangu na wananchi wenzangu kijiji cha Namtumbuka na kata ya Namtumbuka kwa ujumla, niliyesimama hapa kwa majina naitwa Nashiri Mfaume Pontia, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara Vijijini. Mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa, analeta fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo. Sekta ya afya Nanyamba tuko vizuri, tunaendelea vizuri. Sekta ya elimu ya msingi kupitia programu ya BOOST, Mheshimiwa Rais ameleta fedha, tunajenga madarasa mbalimbali, lakini pia elimu ya sekondari Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi maeneo mbalimbali, tunajenga madarasa, tunajenga shule. Mwaka jana ilikuwa zama Namtumbuka, mwaka huu tunajenga pale Mtiliko, mwakani tunaenda kujenga Hinju. Nanyamba oye! Chikota safi! Hayo yote Mheshimiwa Rais anafanya kwa kusimamiwa kwa karibu kabisa na Mheshimiwa mbunge. Mbunge tumemtuma anaenda kutafuta fedha.
Zinaletwa miradi inatekelezwa. Kwa hiyo ndugu zangu wana Namtumbuka, ninaomba sana tumuunge mkono Mheshimiwa diwani. Diwani wenu anapambana sana, anawasemea, anajua kero mbalimbali za kata ya Namtumbuka. Naomba tumuunge mkono Mheshimiwa Lipwelele. Lipwelele oye! Lipwelele safi! Lakini pia naomba sana tumuunge mkono Mheshimiwa mbunge. Amekuwa akienda kuwasemea, akitafuta fedha mbalimbali za maendeleo kuja kuleta maendeleo kwenye jimbo letu la Nanyamba.
Kwa majina kama nilivyosema, naitwa Alhaji Lipwelele, diwani wa kata ya Namtumbuka, halmashauri ya mji wa Nanyamba. Tamko langu ni kutaka kuzungumza, kusema, kutoa neno shukrani kwa niaba ya kata ya Namtumbuka, kile ambacho uliahidi 2020 wakati wa kampeni, lakini kwa uadilifu ulionao Mheshimiwa mbunge wewe na umakini ulionao Mheshimiwa mbunge wewe na upambanaji uliokuwa nao, hukuweza kusahau, ukasema ipo siku nitatekeleza hii ahadi ambayo niliahidi. CCM oye! Namtumbuka safi! Leo wanamtumbuka tuna furaha kubwa tangu tulipopata ratiba ya kuja kwenye kata yetu ya Namtumbuka leo tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2024. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na msafara wako kwa ujumla, hii itafanya kazi ya maendeleo kama ulivyoagiza. Nikiamini kwenye kata yetu ya Namtumbuka kuna miradi ambayo imeanza kwa nguvu za wananchi. Nikianza Namtumbuka shuleni, kuna ujenzi wa soko ambao wenyewe wameanza nguvu ya wananchi na wameshafikia kwenye ringi. Nikifika Namtumbuka hapa kuna uanzishaji wa shule ya darasa, shule shikizi, lakini kuna ujenzi wa soko ambao bado haujakamilika, lakini na ujenzi wa choo kwenye ofisi ya kijiji. CCM oye! Mbunge safi!
Mtazamaji wa Faida Online TV, kazi yangu ni kukuhabarisha. Naamini kupitia taarifa hii kuna kitu umejifunza. Kutoka kwenye kijiji na kata Namtumbuka, halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara, sina la ziada. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.